Ni kwa sababu ya mienendo yetu, ni kwa sababu ya tabia zetu, ni kwa sababu ya maisha yetu. Tumejikuta hatueleweki ni watu wa ufalme upi, ni watu wa ufalme wa mbinguni, ni watu wa ufalme wa Mungu, au ni watu wa ufalme wa shetani. Hatueleweki. Dunia inatutafuta, mbinguni tunatafutwa, hatuko kote kote. Lakini kwenye kitabu cha Ufunuo alishasema vuguvugu nitawatapika. Chagua leo kuwa baridi au kuwa moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wengi tumekuwa vuguvugu kwa sababu ya nyakati tuliyokuwa nayo. Maisha yetu yametufanya tupoe, tumekuwa neutral. Tunajua neutral, wanaendesha magari au wanaendesha pikipiki, vyombo vya usafiri. Kitu kikiwa neutral pale, haya hata ukibonyeza mafuta kila unguruma tu kila kiendi kokote. Ukiachia mafuta kinabaki pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi tumekuwa neutral hivyo. Mkwala mwingi lakini hamna lolote ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu ya maisha. Nataka niwaambie ndugu zangu, nyakati tulizo nazo ni ngumu. Hizi ndizo Yesu alizitabiri kwenye kitabu cha Mathayo 24. Kwa wakati wako kaisome sura ya 24 yote ya kitabu cha Mathayo. Utaona yale ambayo Yesu aliyatabiri ndio ambayo yapo, na alisema kwa habari ya siku za mwisho. Walipomuuliza kwamba hebu tupe ishara ya siku za mwisho, kutakuwa na nini nini, akashusha verse nyingi pale akiwaambia kutakuwa na hili na hili na hili. Kwa hiyo nenda kwa wakati wako kasome Mathayo 24, alafu reflect na maisha ambayo unayaona leo. Utajua kinachosubiriwa ni Yesu kufungua mlango na kuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nyakati, siku za mwisho zimekwisha kufika, ila tunasubiri tu Bwana mkubwa ashuke achukue kanisa. Sasa unajitafakari, kama Kristo anashuka leo, kama leo Jumapili tarehe 11 Yesu angerudi, mimi ningeondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu jitafakari ndani yako. Kama leo tarehe 11 Mungu angesema sasa mwanangu, inatosha, watu wangu kule chini wamekwisha kuhangaika sana muda mrefu, mambo yamekuwa ni mengi, na yeye mwenyewe alisema nitapunguza ghadhabu ili angalau watu wachache waokolewe, maana moto utakuwa sana, huu moto umekuwa ni mkubwa sana kwa sababu kuna vitu vingi, mara kuna nini, hizi tozo zinawasumbua, wanajikuta sio waaminifu ili kukwepa tozo, kuna hiki, yani kuna vitu vingi bandia vingi. Sasa ngoja ni hebu nenda kawasaidie ili nisije nikamkosa na fulani, maana yeye ninavyomwangalia tunavyozidi kwenda huko anaweza akapotea. Sasa ndio anakuja kweli, Jesus anafungua mlango, anasema ngoja nishuke. Je, angeshuka leo ungeenda naye au angerudi mwenyewe? Tafakari moyoni mwako, tafakari moyoni mwako, tafakari nafsini mwako. Kama hizi ndio siku za mwisho, je, uko tayari? Umejiandaa kwa ajili ya siku hizi za mwisho? Umejiandaa? Umekaa mkao wa safari kweli, kwamba niko lolote, niko tayari kwa lolote, hata nikipanda gari nikipata ajali leo nikafa, mimi niko tayari. Kuna mtu yuko tayari kwa namna hiyo? Una ujasiri huo ambao Paulo aliwaambia wale watu kwamba sio tu kupigwa, niko tayari hata kufa kwa ajili ya Kristo. Una ujasiri wa kumwambia hivyo mtu kwamba uko tayari kufa leo wewe? Tuona una ujasiri huo bado hauko tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua utadanganya kwamba oh, mimi hapa bado Mungu kazi yangu Mungu bado sijamaliza kazi ya Mungu, siwezi kufa sasa hivi. Wewe nakwambia kazi uliotumwa unajua kama umemaliza hujamaliza. Na kwa nini hujamaliza mpaka leo? Maana Biblia inasema kwamba kila jambo na nyakati wake. Kama Mungu alipanga kwamba kazi yako ishe leo tarehe 11 ndio kazi yako inakufa, jioni unaondoka, kazi yako utamaliza lini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiwa tayari, Paulo alisema kwamba siogopi nitaenda, lakini sio kwamba alikuwa amemaliza kazi, bado aliendelea kufanya kazi, lakini alichojua kwamba iweje iwe isiwe, kama ni Mungu ametaka wakati wangu nikifika kufika nitaondoka. Kwa hiyo hakuogopa chochote, kwa sababu tayari alikwisha kufunga mkanda, akawa tayari kwa safari wakati wowote. Wengi wetu bado hatujafunga mikanda, wengi wetu bado hatuko tayari. Tuko katika nyakati za mwisho, lakini bado hatuko tayari na safari.
Maisha yako mwanamke, mwanaume, tafakari njia zako. Haya maisha unidanganyi mimi wala mdanganyi fulani, unajidanganya mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu Biblia inasema kwamba kila mtu atapokea matunda ya matendo yake. Kwa hiyo huwezi kunidanganya mimi. Huwezi kunidanganya mimi, wala sidanganyiki. Kwa hiyo mimi niko na Yesu, sidanganyiki ngo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi unidanganyi, ila unajidanganya wewe. Kwa mwisho wa siku kila mtu atapokea ujira wake. Mimi nitapokea sawa sawa na matendo yangu, wewe utapokea sawa sawa na matendo yako. Lakini kazi yangu hapa ni kukumbushana na kuambiana ukweli kwamba nyakati tulizo nazo, kufumba na kufumbua, Kristo anarudi, tuwe tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo alisema, alimwambia Petro, wewe ni Petro, wewe ni jiwe, wewe ni mwamba, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, na milango ya kuzimu haitalishinda. Lakini kanisa la leo, je, ni kweli malango ya kuzimu tunayashinda au yanatushinda? Wakristo wa leo, ni kweli tunaweza kupambana na malango ya kuzimu au inatutoa knockout? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Petro, Kristo anasema wewe ni mwamba, wewe ni jiwe, na juu ya jiwe hili, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kanisa ni wewe. Kanisa ni wewe. Je, kweli? Je, ni kweli unaweza ukasimama kwenye vita ya kiroho na ibilisi? Au kidogo tunasalimu amri? Na wengi tumekuwa ni watu wa kusalimu amri, salimu amri, salimu amri, salimu. Kila siku kidogo umesalimu amri, kesho umesalimu amri, jana umesalimu amri, juzi umesalimu amri, kesho utasalimu tena na kesho kutwa. Lakini niseme ni nyakati za hatari sana. Hebu tuangalie kitabu cha Mathayo 7:13 mpaka 14. Mathayo sura ile ya 7 mstari wa 13 mpaka mstari wa 14. Biblia inasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua wewe unaona njia gani. Sijajua njia unayoiona wewe ni njia ipi. Lakini ile pana inaonwa na wengi sana kwa sababu ya upana wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna hii njia ya pili nyembamba sana. Ni watu wachache sana unaiona kwa sababu ya wembamba wake. Shukuru Mungu kama umeiona hiyo nyembamba. Lakini kama umeiona pana, una hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kama tuko pamoja. Mshukuru Mungu kama upo kwenye hiyo njia nyembamba. Lakini kama bado upo kwenye hiyo njia pana, ama upo kwenye njia ambayo inaelekea upotevuni kwa according to Bible. Kwa maana nimesema dunia imefananishwa. Watu wengi sasa tunakwenda sawa sawa, tuna lugha moja, tuna usemi mmoja, tuna tabia moja, tuna imani moja. Hakuna utofauti kati ya mtu fulani, kati ya Mkristo na mtu mwingine asiyekuwa Mkristo. Wote tunafanana, tunafanana wote. Ni kwa sababu hiyo kwamba inashindikana kujua kipi kweli na kipi si kweli. Kwa hiyo wote tunajikuta, au wengi wanajikuta wakienda kwenye njia ile kubwa, kwa sababu inakwenda na wengi, kwa sababu mahali fulani watu ni wengi wanaamini hiki, na unajikuta unaamini kile kile, unaacha kuangalia neno linasemaje katika iko watu wengi wanachokiamini. The problem sio watu, sio wingi, sio nini, ila neno linasemaje katika hilo. Wengi Tumefuata watu, tumefuata makundi, tumefuata ndugu, tumefuata jamaa, tumefuata marafiki, tukasahau ya kwamba neno ndilo linatakiwa lituongoze. Na ndio maana Ibilisi ametupata kwa urahisi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Ibilisi ameweza kudanganya wengi. Anasema kwamba yeye audanganyaye ulimwengu ameweza kuwadanganya wengi kwa sababu tumeliacha neno la Mungu, tukataka kusikiliza na kuangalia watu wanasema nini, tukaacha kusikiliza kwamba Mungu anasema nini au neno la Mungu linasema nini katika iko. Daudi anasema neno lako nimeliweka moyoni mwangu ili nisikutende dhambi. Lakini akasema pia neno lako ni taa ya miguu yangu. Wewe unaongozwa na nini? Daudi aliongozwa na neno. Neno la Bwana lilikuwa ni taa ya miguu ya Daudi. Kuliacha neno lilimuongoza kokote alikokwenda.